Chora ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi yuko mashakani na wawakilishi wadi wa kaunti yake kwa kile wanachosema kuwa ni uongozi wa kiimla. Wawakilishi hao mapema leo walivamia ofisi yake wakitaka kuharakishwa kwa utoaji wa basari kuwasaidia wanafunzi wanaohitaji msaada wa masomo. Wawakilishi hawa pia wakimshutumu Gavana Wamatangi kwa utumizi mbaya wa mamlaka.
Kwa mara ya pili chini ya miezi minne, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amejipata kwenye mzozo mwingine na wawakilishi wodi wa kaunti yake. Wawakilishi hawa kutoka mrengo wa wengi na ule wa wachache wakipiga kambi nje ya ofisi yake wakitaka kuzungumza naye kwa kile wanasema ni kuzungumzia masuala muhimu yanayowahusu wakazi wa Kiambu.
Na tuko na milioni 100 ya basari za shule. Tuko na mamilioni za kutengeneza mabarabara. Lakini ukiangalia kwetu ward zetu mabarabara hayatengenezwi. Ukiangalia mambo ya basari, saa hii tuko hapa, kamati za basari zimefunjwa.
Na sisi tulikuwa tunataka kuambia governor apeane basari kulingana na vile imenakiliwa katika kisheria.
Wawakilishi wodi hawa wakimshutumu gavana kwa kuwatenga kwenye mipango ya utoaji basari, wakidai kubuniwa kwa kamati za wodi bila kuhusishwa kwao.
Tunasikia anasema ati MCAs atapata 50,000 ya kupatia watu kila mtu 5,000 5,000 watu 10. Sasa mimi nauliza, ward yangu iko watu ya takriban 40,000. Nikipewa 50,000 ya basari, nani 30,000, 50,000, nani atapata na nani atakosa?
Aidha, wanamshutumu kwa kupanga njama ya kusambaza basari hizo kutumia wakfu wake, mbali na kutoa fadhili kufanikisha miradi kwenye maeneo yao ya uwakilishi.
Ninaomba Governor Wamatangi, ninakuomba udelink Wamatangi Foundation from the activities of the county government. Delink.
Hapo awali watu wa Kiambu wamekuwa na shida, serikali ya kwanza, serikali ya pili na sasa hii ni ya tatu. Hatugoji sasa hiyo ya tatu kuwa tuna mashinda yetu. Sasa saa hii tunataka governor akuje, tukae chini atueleze kazi tutafanya aje.
Wawakilishi hawa sasa wakimtaka gavana Wamatangi kujieleza endapo atasikiliza malalamishi yao au atakaa kimya na kuwapa njia ya kuchukua mkondo mkali wa kisheria. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Washukiwa watano waliohusishwa na mauaji ya mwanamitindo.